Wachambuzi hawa wanasema viongozi katika zama hizi wanatakiwa kushughulika na masuala ya wananchi kwa kuzingatia zaidi tamaduni za maisha ya watu wao, lakini wakitanguliza demokrasia ili kuepusha mizozo na migongano. Kamala Kusupa ni mtafiti wa masuala ya siasa. Yeye analizungumzia suala hili akiangazia zaidi namna kauli hizo zinavyoweza kusababisha mgongano. Anasema kauli yoyote ya kiongozi huchukuliwa na kutafsiriwa kwa namna tofauti na watu wao, na ndio maana akatoa mwito huu kwa wanasiasa na vyombo vya habari.
Mwalimu Nyerere aliyeitawala hii nchi mara nyingi tu alikuwa akiona kauli fulani hakueleweka, anaitisha hata mkutano wa vyombo vya habari kusema, jamani, nilimaanisha hiki na hiki na hiki, ili kuepusha maafa. Na zaidi ningependa kutoa changamoto kwenye nini vyombo vya habari. Nasema kutokana na kauli za wanasiasa, inabidi vyombo vya habari tuwe na mbinu za kupowezesha makali kabla kauli zao hazijaleta madhara.
Ametolea mfano wa maafa yaliyotokea katika maandamano ya wanachama wa CUF huko Zanzibar na kusababisha vifo kwa baadhi ya waandamanaji baada ya makabiliano na dola, na kusema hatopenda mambo kama haya yaliyochangiwa na kauli tata za viongozi kutokea tena. Israel Sostenes ni mhadhiri wa chuo cha diplomasia na mahusiano ya kimataifa CFR. Naye analizungumzia suala hili kwa mustakabali wa kile kinachoweza kufanyika ili kuepusha migogoro inayochangiwa na kauli tata za wanasiasa. Amesema siasa ni kujengeana imani ili kuwa na mahusiano mazuri, huku akiangazia mambo yaliyowekwa kwa muda mrefu kwenye nchi kama Uturuki na kile kinachoendelea sasa. Akaonya mambo ya raia yasishughulikiwe kwa kutafuta tamaduni mpya za maisha.
Utamaduni mpya ambao tunaweza tukauruhusu unaweza ukaligharimu taifa, tukashabikia tu siasa, miemko ya kisiasa. Swala si kutafuta umaarufu, swala je, huo umaarufu hata ukiupata unakuwa umesheheni misingi na mizizi ya mafanikio na tija ambayo ni pana, inayoweza kuwa na mguso na mshiko kwa watu wa kawaida wa chini. Kwa kubwa tunataka tuangalie umaarufu ambao unaweza ukajenga imani, ukaimarisha umoja na mshikamano wetu kama taifa, na sio masuala mengine ambayo yanaanza kuharibu na kuvamia zile tunu za awali.
Wachambuzi hawa kwa pamoja wamegusia hali ya kisiasa inayoendelea hapa nchini na kuangazia baadhi ya kauli zinazotolewa na wanasiasa na kusababisha sintofahamu. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.